Hey, habari yako ndugu yangu, mambo vipi? Today nimekuja na project nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kuifanya. Ya kama unavyoiona hapo mbele yako FL Studio hiyo. Ya kuna codes ninayo kichwani, nataka ni iwasilishe kwenye FL Studio. Lazima uwe una wazo ndio ulitendee kazi. So mimi kuna kodi ninayo hapa, labda 10 10 10 10, okay, 10 10 10 10. Ya tempo yetu ndio hii, inabidi sasa tuiseti mpaka kwenye ile tempo ambayo nahisi naweza nikaifanya. 10 10 10 10 10 10. Yes, baba ambayo ndio hiyo. Baba tutumie labda flex, okay. 10 10 10 10. Yeah. Okay, tunaangalia ambayo ina sound nzuri. Labda tuchukue hata hii 10 10 10. 10. Yes. Naijazia hapa, nahesabu hapa hapa mpaka nne. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Ndio naweka. Ikianza na tano ujue ya juu yake itafuata na nne. Ikianza na nne ujue ya juu yake itafuata na tano. Okay, tunakuja na hapa. Umeona hapa imeanza na tano. Siku zote zinazofuata zinaanzaga na tano, zile zinakuja na nne. Umeona hii iko na tano, juu itafuata na nne. Moja, mbili, tatu, nne. Yes. Ya, baada ya hapo nataka niijazie na kodi labda nyingine hiyo hiyo. Au tukaijaribu tukashusha hii ya chini, hii ya juu tukaishusha hapa. Yes. Yes. Then naminya control A, nakuja control B hapa. Kuweka mzunguko wetu we mrefu. Yes, baada ya hapo nataka niijazie labda kwenye kodi. Yes, nachukua labda morphine. Yes, nachukua labda hii hapa, then na copy na paste. Yes, na hii ni yenyewe naiwekea hat 0. Yes, then tuna copy tuna paste hapa kwenye plug ya FL ili kuwekea kivuli, then tunaishusha hii sauti, maana hii na hii ni sawa. Kwa tuna finya shift kwenye mouse yako upande wa kushoto, unabeba hadi juu, unaachia shift, unaweka hapa, then unabidi uweke tena hapa, maana hii na hii ni sawa, hii na hii ni sawa, hii na hii ni sawa. Kwa inabidi tuweke hapa hapa tena ili tupate vivuli vingi, ili tuweze kupiga biti yetu kwa uhuru.
Yes. Nyingine tunaibeba tunaishusha mpaka chini kabisa huko, ambayo tunaweka hapa. Yeah. Tunaijazia na nyama hii. Yeah, then tuna copy, tunamia control B kwa mbele hapa, tunaivuta hadi hapa. Yes. Kwa vile tumeijazia hii na code ya chini, tunaicopy tunapaste tena hapa. Then tunaipeleka kwenye master ili tuiwekea mixing ile Fruity Parametric EQ. Then unakuja hapa kwenye zero kwenye namba moja, unaminya kwenye mouse yako upande wa kulia, then unakuja kwenye high pass, unaminya tena, unakuja kwenye order to strip, unaikata kukata ile bass ding. Yes. Baada ya hapo tunataka labda tupige gita. Okay, unaingia tena, unaingia kwenye insert hapa, unaangalia plug gani utumie ili kulipata hilo gita lako. Unaweza kutumia plug yoyote, tumie mama, nitumie flex. Hapa nitumie jazz guitar hiyo. Ili kurahisisha naweza nikacopy then nikapaste hapa. Yeah, naweza nikafuta zote za hizi za juu hizi, nikaacha ile ya chini. Naisha chini. Yeah, unaweza ukaikopi ukaminya control A kuwekea kivuli, then shift kwenye mouse yako upande wa kushoto ukaminya, alafu ukaivuta ukaachia shift, ukaileta hii mpaka hapa, alafu uka delete kile ambacho kiko hapo mwanzoni hapa. Yes, kwa vile imehama unaipandisha juu kwenye kivuli, haitakiwi beat yako utoke nje ya kivuli. Ding, ding. Okay, unaichukua tena hii na ikopi kama kawaida, shift kwenye mouse yako upande wa kushoto unaivuta. Then unaweza ukadelete ya nyuma, afu ukaja hapa ukaitengenezea kivuli chekundu, then ukaminya control B. Hii design kama imecheza kidogo, unaweza ukaisogeza mbele hapa. Baada hapo unaweza ukaja kwenye hichi kibox ukasogeza juu kidogo hapa ili kuifanya beat yetu iwe inalindima vizuri. Ukaja kwenye sehemu ya master ukaweka Brad Overdrive, ukamute foot limiter ya hii unaimute kabisa, au unaweza ukaidelete, maana inabana mziki hiyo. Yeah, then baada hapo tunaweza tukaipeleka gita yetu kwenye upande wa master tukawekea Fruity Parametric EQ2 kwa ajili ya kuikata base. Ukaja hapa kwenye namba moja kaminya upande wako wa kulia, then ikakuletea hapo kwenye high pass. Kaminya tena upande wako wa kulia kwenye mouse yako kwenye 3 point ukasogeza.
Hapo unaipanga hapa, then unaminya kwenye song. Unaweza kuweka pattern ya pili hapa ukapiga labda snare na search hapa drums zetu hapa. Ta, ta. Yes. Okay, ta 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 ta. Yes, ukimaliza hapa unakuja unaisogeza hadi hapo unaipanga. Then baada ya hapo unaweza ka search shake hapa, zile ambazo ni sample ambazo za kupigwa zile. Yes, unaweza ukaichukua hata hii ukaibeba hadi hapa. Then tukaifit to tempo. Unakuja kwenye kawevu hapa pembeni, ndio unakuja fit to tempo. Una click 75. Yeah, na tuka search kiki hapa. Tukachukua hata kiki yetu soft. Then tukatafuta pattern yake ya tatu hapa, tukaiwekea hapa. Tuka 3h4 hapa. Yes, na tukapiga base hapa, ingia hata kwenye morphing, tukatafuta base letu hapa, labda hata hii tuone. Hata base unaweza ukakopi hata hii, then ukapaste hapa, alafu ukafuta zote hizi za juu hizi, na ya mwisho hii unaweza ukafuta kwa sababu utapaste tena endapo ukamilisha kupiga base yako hapa. Yeah, tunapandisha juu hapo. Yeah. Yes. So tukaja hapa tukaiwekea kivuli chekundu, then tukaminya control B.
Unaweza kuongeza hata tempo yako hapa. Ya, lazima uwe una kitu umehisi unataka kupiga ndio unakipiga, usipige tu ile kwa kukurupuka. Labda 10 10 10 10 10. Okay, natafutia hapa. Ya, tunaweza tukakopi hata hii then tukapaste hapa. Unamia control A ya, afu una zipunguza hizi. Baada hapo unabidi uzirie target hiyo sehemu ambayo unataka unahisi kinanda chako kinataka kisaundi. Ya, 10 10 10. Okay. Yes. Hii na tuka delete tuka iwekea wekundu hii. Kuwekea wekundu hii unamia control na sehemu ya mouse yako upande wa kushoto unagandamiza, then unaiwekea wekundu. Naisogeza. Yeah. Na hii huku tena hivyo hivyo, una delete unasogeza hapo. Ya, unaweza ukafuta hizi alafu ukaja hapa kwenye hichi kibox hichi kama pembe nne, then ukawekea wekundu hapa, alafu kamenya control B. Yeah, labda nataka tuweke na string. Tunaingia hapa kwenye Purity, tunaingia kwenye insert, unatafuta plug ya kuwekea sound yako. Yeah, unaingia kwenye preset hapo, then unaangalia string gani ya kuweka, naweka hata hii, then na copy na paste. Yes, naipeleka kwenye master kwa ajili ya kuishusha sauti kidogo. Then naiwekea parametric EQ2 kuipunguza bass. Yes. Ya, kuna kitu hapa nataka nipige, nimehisi. Hakikisha unakuwa kuna kitu umehisi unataka kukipiga ndo unakipiga, hata kama kitakuwa hakijafikia malengo kwa kitu ambacho unakitaka, lakini at least. Ya, tunaweza tuka copy tena hii. Okay, control B ya.
Hujaielewa unaweza ukabadilishia hata sound yake. Yes, ukaja kwenye snare hapa ukajazia labda hata zile konga zile. Ukaja kusearch hapa. Yes. Okay, naingia kwenye piano roll, naangalia sound ninayoitaka huko kwenye konga. Yeah, hadi hapa. Control A, kuwekea kivuli chekundu, then shift mpaka ile sehemu mpaka unahitaji. Yeah, juu pale. Baada hapo unajazia jazia zingine kama unaweza utakaa sawa, tunaenda nazo. Yes. Nachukua na hii. Yes. Baada ya hapo unaweza ukaja hapa hapa kwenye sehemu pattern number 1, ukaja ukaminya upande wako wa kulia kwenye mouse yako, tena ukaja hapa split by channel ili kuzisprint kila channel iende kwenye pattern yake. Tap ya zikaja kwenye mfumo kama huu hapa. Then ukaja ukadelete hii hapa ya juu yote. Baada ya hapo unaiminya ile main ya kwanza kabisa, then unaminya shift, unaminya na ya chini, kwa hiyo zinakuja zote kwenye ukijani huu. Baada ya hapo unabonyeza kwenye kipadi yako, kwenye mouse yako unazibeba hadi hapa, unaziweka. Okay. Sasa hizi kiki mimi nataka zishuke chini kabisa. Yes. Na hizi snare nazitoa kwa sababu zishaji sprint hapa. Yeah, na kiki hizi naweza nikaitoa hii nikaiacha hii. Yes. Alafu tukazipandisha juu kabisa ili tupate kuzipanga vizuri. Then baada ya hapo unaweza ka clone, then ukaminya control B. Labda tin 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 tin, nikaitoa hapa hadi hapa. Yeah. Hizi ni hizi tunazi duplicate na zenyewe. Baada ya hapo tunatoa labda kick hiyo hapa, ndio maana ya kupanga beats. Tunatoa base yetu labda hapo. Hii kivuli tunakimute kabisa, au tunaweza tukakitoa kwa sababu hatuna issue nacho tena. Yeah. Yes.
Hapa labda tunaweza tuka search rolling. Ya, kwa rolling nimeandika Rolly Dayonga hapa. Ya hapa. Nikaichukua hapa nikaiweka. Nikaweka maeneo haya then nikaifit to tempo. Yeah. Yeah. Baada ya hapo naweza nikakati hapa ili kuipa space rolling sound vizuri. So nadhani mpaka hapa nimefikia mwisho wa tutorial yangu. Nadhani kama umeanza toka mwanzo mpaka hapa tulipofika, kuna kitu utakuwa umegain. So tusisahau kusubscribe, comment, kulike pia na kubofya kialama cha kengele ili uweze kupata kazi zangu kwa urahisi zaidi. So to enjoy music, tutaonana next time. Yeah.